Nimesema makofi mengi kwa Bwana. Haleluya. Mungu awabariki sana praise team. Tunaweza tukakaa. Tunamtukuza sana Bwana kwa ajili ya break fupi tuliyoipata, na sasa tunaweza kuendelea tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema sana kwenye maisha yetu, na amekuwa ni mwaminifu sana kwa ajili ya yale ambayo anaendelea kutufundisha. Nataka tuweze kuingia kwenye agenda hii ya pili kwa siku ya leo, na nataka tuende kuomba. Tumeanza na maombi ya familia asubuhi, na sasa tunaendelea na tunataka tuingie ndani zaidi kwenye maombi hayo katika familia na katika maeneo mbalimbali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio vipi kwani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umechoka? Ongekee jirani yako. Mwambie uwe na stamina basi. Stamina maana yake ni nguvu za mwilini za kustahimili. Sawa? Uwe na nguvu za mwili sasa. Sisi tukisema tumechoka itakuwaje? Hello. Hey, jamani. Yaani hatujapata hata muda wa kupumzika. Yaani nimaliza tu chai. Hey. Ndio stamina sasa. Hello. Ukiona watu wanapiga fire, wanasukuma maombi masaa mangapi wa hivyo, unajua kuna mahali walianza kutengeneza stamina. Matenti yenyewe sasa. Kwanza unajua hata hapa ukiambiwa upumzike, utapumzikaje? Labda upige ubuyu, na ubuyu tulishauzuia kwenye kuweka wakfu. Sasa ni kujitia stamina. Amen. Lazima mambo yaende. Sema amen. Sema amen. Kwa jitahidi, jitahidi, tie nguvu kwa Bwana, kwa sababu unapotaka kwenda kiwango cha juu ambacho kulikoni jamani watumishi wa Bwana. Vita tena. Haya. Andika. Andika mzigo. Andika hiyo sentence au kichwa cha somo, mzigo unaokuzuia au kukuwezesha kubeba mzigo. Andika hivyo. Mzigo unaokuzuia au kukuwezesha kubeba mzigo. Mzigo unaokuzuia au kukuwezesha kubeba mzigo. Kuna bezi naisikia hapa ina mzigo unaokuzuia au kukuwezesha kubeba nini? Mzigo. Kwa hiyo tunaingia kwenye darasa kwa dakika chache, alafu tunaingia kuomba, na Mungu amekusudia kitu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu ambacho Mungu anatupa tuseme ambacho hajaagiza. Amen. Unapokusanya watu wengi kiasi hichi na kwa gharama kubwa kwa jinsi ya nje, lazima uzingatie sana kile Roho Mtakatifu anachotaka ili tuone matunda. Amen. Mzigo unaokuzuia au kukuwezesha kubeba mzigo. Nina mambo kama matatu, mambo matatu kwenye jambo hili. Jambo la kwanza, andika. Andika, kuna aina mbili za mizigo. Kuna aina mbili za mizigo. Kuna aina mbili za mizigo. Na hizi aina tunaziona zimeandikwa kwenye Biblia. Kuna aina mbili ya mizigo. Kumbuka tunajifunza na tunataka tuombe kwa kushughulikia mzigo unaokuzuia au kukuwezesha kubeba mzigo. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Mathayo 11 mstari wa 28. Na tunapoenda hapa kuombea familia hizi, kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu amekusudia kufanya kwenye familia kwa mchana huu wa leo. Mathayo 11:28. Mathayo 11:28 mpaka mstari ule wa 30. Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka wa 30. Biblia inasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ukisoma hii sentence utaona neno mzigo limerudiwa pale, lakini sio aina moja ya mzigo. Amen. Unaona pale Biblia inasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa huu ni aina mojawapo ya mizigo ambayo watu wanayo, na Yesu anawaambia njooni kwangu nitawapumzisha. Maana yake nitawatua hiyo mizigo ambayo mnayo, nitahakikisha inaondoka. Lakini mstari ule wa 30 anasema kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa na yeye ana mzigo. Bwana asifiwe. Anayekupumzisha na mizigo, na yeye ana mzigo wa kukupa, lakini ni aina tofauti ya mizigo. Kumbuka tunaangalia kushughulikia mzigo unaokuzuia au unaokuwezesha kubeba mzigo. Sasa ukisoma hapo kwenye kitabu cha Mathayo utagundua kuna maneno yaliyotumika pale, ni muhimu sana kuyatazama kwenye Mathayo 11. Ni vizuri sana kuyatazama wakati tunaenda kuomba hapa. Angalia lile neno, angalia lile neno, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nilitaka uangalie neno mzigo mwepesi, alafu na hawa wengine ni wanalemewa na mizigo. Kwa kuna mizigo mepesi na kuna mizigo mizito. Halo. Halo. Hebu piga kichwa chako hivi. Kiambie hebu njoo darasani. Njoo darasani. Bana. Kuna mzigo mzito ambao Yesu anasema hao wenye mizigo mizito njooni kwangu nitawapumzisha. Alafu kuna mzigo mwepesi ambao maandiko yanasema nitawapa. Kwa hiyo kuna mzigo mzito na kuna mzigo mwepesi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mzigo mwepesi, Biblia inasema ya kwamba mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo mzigo mwepesi ni wa nani? Ni wa Yesu. Alafu mzigo mzito kinyume chake ni kweli, si ndio? Vice versa is true, si ndio? Mzigo mzito sio wa wengine hawajasikia. Yesu anasema hivi, mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo ukiona kuna mzigo ni mzito, huo sio wangu. Kwa sababu mimi mzigo wangu ni mwepesi. Ukiona kuna mzigo alafu huo mzigo ni mzito, unakusumbua, huo mzigo sio wangu, kwa sababu mimi ni kweli ninakutia nira na ninakubebesha mzigo, lakini mzigo wangu ni mwepesi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Sasa unisikilize ninapoeleza sentensi hii muhimu sana. Kuna mzigo ambao unaweza ukawa ndani yako. Ule mzigo ulioko ndani yako unakusababisha kile unachokifanya ukione ni chepesi. Na kuna mzigo ukiwa ndani yako, kile unachokifanya ukione ni kizito. Yote ni mizigo. Hello. Kwa mfano, ukiona unamtumikia Mungu alafu ghafla ukaanza kuona ndani yako kumtumikia Mungu ni mzigo mzito, jua kuna kitu kimeingia hapo kwenye utumishi wako ambacho hakipo sawa. Kwa sababu mzigo wa Yesu maana yake unabebeshwa ndani, lakini ukiingia kazini, maana yake unapoanza kubeba ule mzigo unakuja kugundua ya kwamba ni mzigo lakini ni mwepesi. Maana yake unapewa kazi na Mungu, jukumu na Mungu ambalo kwa jinsi ya nje kila mtu anaona ni kitu kikubwa, ni kitu kigumu sana kukitekeleza. Lakini wewe maadamu umebebeshwa na ni mzigo wa Yesu, ghafla unapoingia kiutekelezaji unauona ule wepesi wa Mungu, ujue huo mzigo umetoka kwa Bwana. Lakini unaweza pia ukawa na mzigo na ghafla unapoingia kiutekelezaji unaona unasumbuka na unalemewa, ujue hapo kuna kitu hakipo sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tunataka tushughulike hapa na mzigo ambao unaweza ukakuwezesha kubeba mzigo au ukakuzuia kubeba mzigo. Na Mungu anapokusudia kufanikisha kama familia, nchi, kuna watu ambao anawapa hilo jukumu, anawabebesha ndani yao. Bwana asifiwe. Kama ni familia yako, kama ni ukoo wako, kuna mambo hayako sawa, kuna mambo ni matatizo, kuna mambo ni shida na changamoto, kuna mizigo ambayo ipo kwenye familia ukiitazama ni mizigo. Mungu anachofanya, anakubebesha hiyo familia. Sasa anapokubebesha hiyo familia, ndani ya moyo wako anaweka mzigo wake utakaokusaidia kubeba mzigo wa familia. Lakini tofauti yake ni nini? Kama mzigo sio wa kwake, maana yake utajikuta unalemewa wewe na kile unachokifanya. Lakini Mungu hajakusudia akikupa jukumu likulemee wewe na jukumu liwe zito. Hapana. Anataka ukipewa jukumu wewe ulione jukumu ni jepesi kutokea ndani, hata kama kwa nje linaonekana ni gumu. Halo, halo, Bwana asifiwe. Ngoja tuangalie mifano kadhaa hapa. Jambo la pili, andika wakati tunaenda kuangalia mifano. Jambo la pili, andika jambo la pili. Utaelewa tu, alafu utaomba, utashangaa. Na hapa hatutamlazimisha mtu kuomba. Utajikuta tu unaomba mwenyewe. Jambo la pili, adui anaweza kuweka mzigo wake ili ushindwe kubeba mzigo wa Mungu. Adui anaweza kuweka mzigo wake ili ushindwe kubeba mzigo wa Mungu. Adui anaweza kuweka mzigo wake ili ushindwe kubeba mzigo wa Mungu. Kumbuka, mzigo wa adui ni mzito. Kwa hiyo anachofanya, anaweka mzigo wake ili ushindwe kubeba mzigo wa Mungu. Adui anaweka mzigo wake ili ushindwe kubeba mzigo wa Mungu. Okay, angalia kitabu cha Isaya sura ya 10. Isaya sura ya 10. Utaelewa tu hapo tunapoenda kuombea familia. Na kuna kitu kikubwa kinafanyika leo. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Biblia inasema hivi.
Isaya sura ya 10 mstari wa 27, Biblia inasema hivi. Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Isaya 10:27, Biblia inasema hivi: tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Unaona, kuna mzigo ambao umebebeshwa, alafu Mungu anasema kuna siku ambao huo mzigo utaondoka kwenye mabega yake, na kwa sababu kulikuwa na nira imefungwa kwenye shingo yake inayosababisha abebeshwe mzigo, itavunjika kwa kutiwa mafuta au kwa upako wa Roho Mtakatifu. Okay, kama ni Mungu ndiye anayekuja kuachilia upako kwa ajili ya kuvunja hiyo nira na kuondoa mzigo, basi sio yeye aliyeweka huo mzigo. Bwana asifiwe. Lazima ni adui ambaye anambebesha mtu mzigo, anamfungia nira, anamwekea mzigo. Ili nini? Ili wakati Yesu anataka kumpa mzigo mwepesi utakaomsaidia kuibeba familia na kuona mambo yanakwenda, ashindwe. Kwa anambebesha mzigo ambao utamlemea, cha pili utamsumbua. Kwa hiyo atakapopewa jukumu au akibebeshwa kitu na Yesu hawezi kubeba. Kwa nini? Kwa sababu kuna adui amembebesha mzigo. Na hapa ni muhimu sana kwenye maisha. Kuna watu ambao kuna matatizo ambayo sio ya kubeba, kwa sababu ni shetani ndiye aliyeyaleta. Bwana asifiwe. Yaani shetani anaweza akaleta mzigo kwenye maisha yako ili ushindwe kuisaidia familia. Si kwa ajili yako mzigo unabebeshwa, ni kwa ajili ya familia isisaidike. Kwa adui anakubebesha uharibifu, unajikuta unapita kwenye vita kubwa sana kazini, unapitia vita kubwa sana kwenye ndoa, lakini si kwa ajili ya wewe. Shetani analenga kukupiga vita, halengi kukupiga vita wewe, halengi kukuharibu wewe. Anajua kuna jukumu muhimu ambalo linawagusa watu wa familia, unatakiwa ulibebe, na ili ushindwe kulibeba anakubebesha wewe mizigo. Leo tutatua mizigo yote na tutaweza kubeba ya nyumba zetu, familia zetu, kwa jina la Yesu. Kama adui anaweza kumbebesha mtu mzigo ili ashindwe kubeba mzigo wa Mungu, akikufunga, anakufunga, anaweka magonjwa, anakufunga, anaweka kutokuelewana, anakuwekea hasira na kinyongo wewe, na unashangaa, unasema hili jambo limenitesa sana. Nini? Amegundua wewe ni muombaji, unaombea familia. Angalia waombaji wengi, fuatilia. Waombaji wengi wanakutana na vita ya kuharibikiwa maisha. Kwa nini? Kwa sababu wao wenyewe wanaomba ghafla vita ya wale wanaotakiwa kusaidiwa na wao inainuka. Wao wanajikuta wana mzigo mzito na hawajui wanavukaje. Sasa hatutaki tu ubebe familia yako na ivuke, lakini tunataka wewe kwanza ule mzigo ambao yale ya maharasi harasi, changamoto changamoto ambazo adui amekuwa akikutiatia ili usisaidie familia, usisaidie ofisi, usisaidie ndugu zako, ili usiinue wengine, ili usiombee familia yako. Yale ni mzigo. Unatwikwa mzigo ushindwe kubeba mzigo, na unatwikwa mzigo mzito wenye kukusumbua. Sasa wakati nafundisha hapa, kama una jambo ambalo limekusumbua kwa muda mrefu, wewe limekusumbua, lazima uliandike kwamba hili nataka nikitoka kwenye hii kambi niwe nimelitua. Bwana asifiwe. Niwe nimelifanyaje? Nimelitua. Limenizuia nisiwasaidie ndugu zangu, limenizuia nisisaidie jamaa yangu, limenizuia nisilisaidie kanisa. Jambo hili Limekuwa mzigo unaonizuia nisitimize, nisibebe mzigo wa Yesu. Liandike. Andika jambo hilo. Na ndilo tunalotaka ulitue. Halo? Halo? Tunaelewana hapa? Tunaenda pamoja? Hilo unatakiwa ulitue. Kwa sababu umejikuta hadi watoto wako hawasomi tena vizuri kwa sababu ya msongo ulionao. Familia haisomi, msongo ulionao. Na wakati mwingine ni rahisi sana kujifikiria kwamba unapigwa vita kwa sababu ni wewe. Ni kwa sababu yamkini Mungu ameona mbegu ya mtoto mmojawapo ulionao, ya kwamba ni mbegu ya kikuhani au ya kifalme, inatakiwa ifike mahali fulani. Sasa anayemsomesha ni nani? Ni wewe. Kazi inaharibika, vitu vinavurugika. Nini vinaharibika? Kwa sababu una jukumu na shetani hataki lile jukumu ulitimize, anakutwika mzigo, mzigo mzito. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Nasema na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Nasema tena na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Okay. Mfano wa kwanza tuangalie hapa habari za Musa, familia ya wana wa Israeli na mtumishi wa Mungu Musa. Familia ya wana wa Israeli. Kitabu cha Hesabu sura ya 11, tuangalie familia ya wana wa Israeli ilikuwaje. Hesabu sura ya 11 mstari wa 11 mpaka wa 14. Hesabu 11 mstari wa 11 mpaka wa 14. Biblia inasema hivi. Hesabu 11 mstari wa 11 mpaka wa 14. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Na kuna mtu hapa hana tofauti na Musa. Haya maneno amekuwa akiyasema. Mungu, kwa nini umenitwika mzigo mzito hivi? Kwa nini mimi tu ndio nisome kwenye familia nzima? Nijitahidi mimi mzigo wa familia kama Musa. Umekuwa kama Musa. Halo, mko hapa? Mko hapa? Au ndio ile wanasema nini? Unapofundishwa unahama sasa, unatafakari. Haya, muhame vizuri ila sio kwingine. Unajiuliza kama Musa kwamba Mungu, kwa nini mimi unanitwika mzigo mzito namna hii? Baba ni mlevi, mama amefariki nikiwa mdogo, wadogo zangu wote ndio hivyo tena, kusoma wamesoma soma lakini kazi hakuna, wote wananitazama mimi na biashara hii nilionayo. Unawaza moyoni mwako, Mungu, kwa nini unanitwika mzigo mzito huu? Kwa sababu hii ilikuwa ni familia na Musa amepewa kubeba jukumu ambalo ni zito. Wangapi wanasema jamani kweli kabisa? Na moyoni mwangu nilikuwa nasema yani hii nyumba, kwa nini nisizaliwe kwenye familia ya Mo hata nikawa mjukuu wa mbali wanaijimo hivyo. Kwa mfano wewe ungeambiwa uchague familia ya kuzaliwa, ungeichagua hiyo nyumba kweli? Kusema ukweli, ungechagua wewe uzaliwe hapo? Hata mimi. Hivyo unakutana na mizimu imejipanga, anazaliwa nani? Yaani unakutana na laana inakusubiria. Laana ya ukoo. Kila anayezaliwa lazima tumdhibiti. Hakuna mahali anaenda huyu, afiki mbali. Hivyo. Kwa nini? Sasa umezaliwa, hapo ndipo ulipozaliwa sasa. Na unashangaa wewe peke yako sasa ndio una kihoro, kimuhemuhe cha Mungu. Kuombea nyumba, kuombea familia, hakuna anayejali. Yaani watu wote hawajaenda kanisani hata miezi 6, hakuna anayeshtuka. Wewe ndio unajisikia vibaya, ujue una mzigo Kwa hiyo familia. Halo. Na unaanza kujisikia vibaya kama Musa. Kwamba Mungu, kwa nini unanibebesha mzigo mzito namna hii? Na kuna watu hapa amekuja kambi, sawa, amekuja kuomba, lakini mzigo ndio umemleta. Sema hii mizigo naenda kuitua. Na hapa anasema mwalimu, umegusa pale pale. Na utaitua katika jina la Yesu. Nasema utaitua katika jina la Yesu. Una mzigo huo sasa umebebeshwa kwenye hiyo familia, na unaanza kusema ni kama Musa. Kwa hiyo sikushangai, sikuhukumu. Kwa sababu Musa na yeye ilifika mahali akaanza kuongea na Mungu maneno magumu. Mbele Mungu, umenipa wana waweze mzigo mzito. Angalia mstari unaofuata kwenye hii Hesabu 11 mstari wa 11. Angalia mstari unaofuata. Mstari wa 11 anasema, Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu huu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Mstari wa 12, je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je? Sio wewe wa kwanza. Yaani hebu mgeukie jirani yako, mwambie sio wewe wa kwanza kuona unalemewa. Unamwamba Musa hapa na akaanza kuzungumza mambo mazito. Sio wewe wa kwanza kuona umelemewa. Tuna mfano wetu, kuna mwamba hapa anaitwa Musa. Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, au mimi ndio nime Simeandikwa hivyo? Wengine wana Biblia. Imeandikwa hivyo, si ndio? Kwa hizo je zimerudi mara mbili hapo, maana yake ni swali, Mungu zingatia. Haya, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, aende nao mpaka nchi, uende nao mpaka nchi uliowapia baba zao. Unajua kwa nini Musa alisema unaniambia tena tena unaniambia niwachukue kifuani mwangu? Maana yake niwaongoze kwa upendo. Halo? Yaani Musa anasema hivi, kama Mungu ungeniambia tu kuwachukua kuwapeleka, hamna shida, hata kwa manundu wangeingia Kanaani. Lakini habari za kuniambia niwachukue kifuani mwangu kama baba na mtoto wake, maana yake nitembee nao kwa upendo. Wakinikasirisha mimi, yani eti wakinipiga shavu hili nigeuze la pili. Na mimi nataka nikuambie, Mungu anakuambia hivi, wale ndugu zako waliopinda ambao hawaeleweki, wachukue kwa upendo kifuani mwako. Mwingine anasema Mungu niepushe. Kwa jinsi alivyo yule, Mungu niepushe. Yaani niepushe kabisa. Kwa jinsi ninavyomfahamu yule, wa kumpenda yule hawezi kupendeka yule. Lakini Musa aliambiwa na akaambiwa wachukue, waingize Kanaani katika upendo. Na anasema Mungu, hawa watu mimi sijawazaa mimi. Na kama ningewazaa mimi angalau ningeweza kufikiria hapo. Mstari wa 13. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema tupe nyama tupate kula. Hivyo si kwenye familia unaona eti mtoto anakuomba kitu ambacho unajua kabisa huna uwezo nacho. Anajua kabisa huwezi kuprovide, lakini anang'ang'ania. Anataka iPhone macho matatu. Hivyo. Na wewe mwenyewe unajua. Lakini yani unashangaa. Hawa wanataka nyama, wako jangwani. Tena wanalia, Musa, Musa baba yetu mpenzi, tunaomba nyama. Hivyo. Sio Musa huyu.
Hata nani anataka iPhone wakati mwenyewe umechoka.
Haya sasa, unaona? Ameingia ndani zaidi.
Kama unanipenda.
Kama unanipenda, nataka iPhone.
Wakati aposto.
Hivyo. Nataka iPhone. Kama unanipenda. Unaona?
Mashosti zangu wote, maboyfriend zao wamewanunulia iPhone. Wewe tu.
Mbona mpelekea I pray?
Opa zile zilizotoka za 150,000.
Mbona mpelekea I pray?
Napeleka ile t-shirt I pray. Aliangalia. Sema unaona sasa huyu mwanaume hana mwelekeo kabisa. Mwelekeo haupo. Hivyo. Nini? Anataka kitu ambacho yani wewe mwenyewe una uwezo. Na ni shida kubwa sana kwenye familia. Ni mzigo mzito unapojikuta unaona kabisa kuna uhitaji wa kitu kwenye nyumba, alafu wewe ambaye unatakiwa utoe majibu hauna. Hauna hayo majibu. Haujui unafanyaje, na wamekaza kweli kwamba wewe ndio kichwa cha familia. Hela ya chakula lazima utoe wewe. Sasa kama sina na nyinyi ndio mna hela, simtoe. Nimetoa mfano. Sema yule kijana yule. Haya. Musa anamwambia Mungu, hawa watu ninawapa nyama, naitoa wapi? Na inaitoa wapi nyama? Na hawaelewi. Unajua ndugu, watu wa familia hawaelewi. Hata ukiwaambia sina, hawakuelewi. Hawakumuelewa Musa. Musa anawaambia ni ndugu zake Musa hawa, wana wa Israeli wote hawa, familia moja mzee wa Yakobo. Musa anawaambia nyama hakuna. Anasema tunataka nyama. Hawakumuelewa Musa. Wewe unawaambia ndugu zako, unawaambia hivi, unawaambia hivi hivyo, hawatakuelewa. Mwambie mwenzako hawatakuelewa kwamba hauna. Tena ulishawaambia mapema unaishi da na unafanya kazi Masaki. Wewe uliwaambia, ukuambia tu mshahara, kumbe mshahara wenyewe ni unajitolea kwanza, ikitokea tenda ndio unalipwa. Hukuambia hilo, ila uliwaambia tu nafanya kazi sasa Masaki na hivyo, wakajua sasa safi. Sasa hivi wakikwambia tumepata tatizo hili, tumepata uhitaji huu, tusaidie, ukiwaambia hakuna, hawakuelewi. Musa hakueleweka hapa, na ni wenzake, watu wa familia moja. Nataka uone hii picha nzuri sana unapoenda kuombea familia. Mstari wa 14, Musa sasa anatoa msimamo mbele za Mungu. Anasema, mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito mzito sana wa kunishinda. Niliwaambia ukiona neno limerudiwa kwenye uandishi, maana yake unatakiwa uelewe kwamba Mungu alitaka uone msisitizo umeonekana pale. Kwa mwandishi aliyekuwa anaandika alitaka uone msisitizo wa nini, alitaka uone kwenye hiyo sentence. Anasema mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito mzito sana wa kunishinda. Anatoa msimamo. Hiyo ni statement ya msimamo kwamba Mungu, siwezi. Siwezi. Na kwa nini siwezi? Huu ni mzigo mzito, alafu ni mzito tena, alafu unanishinda. Siwezi kuchukua peke yangu. Kama ni wewe sasa kwenye maisha yako haya, umesema huwezi. Umesema huwezi. Huwezi kabisa. Yule tumemshindwa. Yule ameshindikana. Muombee, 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 muombee. Muombee, atabadilika. Wanasema wewe, nimefunga, nimemwombea, hajabadilika, siwezi. Kwa hiyo imefika mahali umechoka. Mimi nataka nikwambie, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Nasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Kama wewe huwezi, Mungu hawezi kukupa mzigo usioweza. Wengine hawajanisikia. Usiseme huwezi. Kama huwezi, maana yake si Mungu aliyekupa huo mzigo, ni adui. Na kama ni Mungu, ujue amekupa mzigo na mzigo huo ni mwepesi. Na hauwezi ukashindwa kuweza mzigo anaokupa Mungu. Huwezi ukashindwa.
Ndio maana wakati mwingine hapa unashangaa mtu anakuja anasema, "Hey, jamani ninawaonea huruma kweli. Yaani hivi mnapumzika kweli? Mbona kama vile mnachoka sana." Yaani huo sio mzigo wako. Kwa hiyo lazima uone ni mzito. Sisi mambo safi. Hata ukisema jamani kambi iongezwe iwe siku 7, fresh. Nini? Kwa sababu ni mzigo lakini sio mzito. Wewe ndio unaona kwa jicho la kibinadamu ni mzito, lakini yeye aliyebebeshwa kwa sababu ni mzigo wa Bwana, kuna namna Mungu anaweza kufanya usiwe mzito ukawa mwepesi. Na nielewa nachoongea hapa. Hujai kuangalia mtu anafanya kitu mpaka unawaza hivi yule anawezaje kufanya kile kitu? Ni kwa sababu wewe ule sio mzigo aliokupa Mungu. Mungu akikupa mzigo hawezi kushindwa kuufanya uweze. Ukiona hauwezi na ukiona ni mzito, ukiona unakusumbua, Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi. Huo sio wa kwake. Kuna kitu kimeingia hapo, shetani amebebesha. Kama mzigo wa Yesu ulikuwa tani 1, shetani ameleta tani 5 zingine. Unaanza kuona kitu ni kizito. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kila mzigo mzito unaosumbua unaondolewa katika jina la Yesu. Ningesikia amen za kutosha kwa Bwana. Kila mzigo mzito unaondolewa. Na huo mzigo ukiondoka, utajikuta sasa yale majukumu ambayo ulikuwa unaona ni magumu, yale majibu ambayo ulikuwa unaona hili jambo ni gumu, macho yako yanakutazamisha ya kwamba hili swala haliwezekani, utashangaa unaanza kuona linawezekana. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kimeondoka kilichokuwa kinaweka uzito na mzigo kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja hapo, wana wa Mungu. Tuko pamoja kabisa kabisa. Kwa hiyo sasa nikutajie agenda. Andika agenda hizi. Kwa hiyo sasa agenda ya kwanza, omba Mungu aondoe mzigo wa adui kwenye maisha yako. Omba Mungu aondoe mzigo wa adui kwenye maisha yako. Inawezekana ni mzigo wa madeni. Adui amekutengenezea mchongo, umepandikiziwa magonjwa. Amekutengenezea namna magonjwa yameingia. Yameingia. Na wala si Mungu, lakini yamekuja ili kukuzuia usitimize kusudi. Omba Mungu aondoe mzigo mzito wa adui juu yako. Hiyo ni Isaya 10:27. Kuna mzigo wa adui Isaya 10:27, na ile Mathayo tuliyosoma ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Maana yake hapo ni mizigo ya adui. Kwa ukiona, kumbuka, usisahau, ukiona mzigo unakusumbua na mzigo ni mzito, hauwezi kuwa wa Mungu. Lazima uombewe na uombe huo mzigo uondoke. Halo. Kuna watu hapa mnafanya vitu lakini kwa kusumbuka sana. Yaani usumbufu, unajikuta unasumbuka na unajisikia kulemewa. Una mshahara mzuri lakini mzigo ulionao unajisikia kulemewa. Kuna kitu hakipo sawa. Inabidi kuna mzigo wa adui uondoke, uone wepesi. Omba Mungu. Jambo la pili. Jambo la pili. Omba hekima kwa Mungu ya kubeba mzigo Mungu aliyokubebesha kwenye familia. Omba hekima kwa Mungu ya kubeba mzigo Mungu aliyokubebesha kwenye familia. Ukisoma vizuri, kwa nini Musa alilalamika kwa habari ya mzigo? Alipungukiwa na hekima. Alipungukiwa na hekima ya kubeba mzigo ambao Mungu amembebesha. Na hii utagundua kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 18, ndipo Musa baada ya mkwewe Yethro kutoa sadaka ya shukurani, yule mkwewe ambapo Musa alioa kule, alipokutana na Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 18 mstari wa 7. Labda nisome hapa, kuna kitu cha muhimu. Omba hekima. Musa alipokutana na huyu mkwewe kwenye hii Kutoka sura ya 18, Kutoka sura ya 18 mstari wa 7, Utaona maandiko yanasema, basi Musa akatoka nje ili amlaki mkwewe, akasujudia na akumbusu. Nao wakaulizana habari, kisha wakaingia hemani. Musa akamwambia mkwewe mambo yote Bwana aliyomtenda Farao na Wamisri kwa ajili ya Israeli, na mambo mazito yote yaliyowapata njiani, na jinsi Bwana alivyowaokoa. Yethro alifurahi kwa ajili ya wema wote wa Bwana aliowatendea Israeli, kwa alivyowaokoa na mikononi mwa Wamisri. Kisha Yethro akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewaokoa na mkono wa Misri na mkono wa Farao, na aliyewaokoa na aliyewaokoa watu hao watoke mikononi mwa Wamisri. Sasa najua kwa Bwana ni mkuu kuliko miungu yote, naam katika jambo hilo alilowatenda kwa unyeti. Yethro mkwe Musa akamletea Mungu sadaka ya kuteketezwa na dhabihu, na Haruni akaja na wazee wote wa Israeli wale chakula pamoja na mkwewe Musa mbele za Mungu. Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alipoyaona yote yaliyowafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijia mimi wapate kumuuliza Mungu, wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema, huna budi utadhoofika wewe na watu wote walio pamoja nawe pia, maana jambo hili ni zito mno kwako. Unaona, Musa alisema kweli, huu mzigo ni mzito sana. Yethro anakuja anasema, jambo hilo la kusimama asubuhi mpaka jioni unamsikiliza mtu mmoja mmoja. Wale waliofanya kazi ya counseling wanajua kumsikiliza mtu matatizo yake. Jana alikuwa kwenye mechi ya Simba na Yanga, na mume wake ni Simba na yeye ni Yanga. Ameenda kwenye mechi ya Yanga, Yanga ikashinda 5-0, lakini mume wake hakufurahi Yanga ilivyoshinda, alafu akachelewa kurudi nyumbani, akarudi saa 6, akachezea makonde. Anakuja kwako, unatakiwa umpe ushauri asubuhi, na mwingine na mwingine na mwingine na matatizo yake hivyo. Sasa Yethro akaangalia akasema, yani hili unalofanya Musa si jema, yani sio vizuri ile unalofanya, utadhoofika, maana yake afya ya mwili wako utachakaa, utachoka haraka, utazeeka mapema wewe, lakini hutapata muda wa kupumzika, kwa hiyo utakufa mapema wewe Musa, tunakuhitaji bado. Jambo hili ufanyalo si zuri. Kwa nini? Kwa sababu unachofanya ni mzigo mzito. Angalia, huu mzigo mzito ulikuwa amepewa, lakini haukuwa mzito kwa Mungu, ni mzito kwa Musa, kwa sababu kuna hekima aliyotakiwa awe nayo hakuwa nayo. Kwa kukosa ile hekima akauona ule mzigo wa Mungu ni mzito. Mnanielewa nachoongea hapa? Kwa kuna hekima ukiikosa, Mungu akikupa jukumu unaliona ni zito. Mungu akikwambia nenda kaanzishe kitu fulani, unaona ni kizito, ni kwa sababu kuna hekima ambayo Musa hakuwa nayo. Mstari wa 19 anasema, sikiliza sasa neno langu, nitakupa shauri na Mungu awe pamoja nawe. Uwe wewe kwa ajili ya watu mbele za Mungu, na umletee Mungu maneno hayo, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli wenye kumcha Mungu, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Nao wanaume, anasema nao wawaamue watu hawa siku zote, kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, maanake utapata muda wa kupumzika na kuperuzi Instagram na ni hivyo kujua. Nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe.
Tunaenda pamoja. Musa kwa nini anaona mzigo ni mzito wakati Mungu anasema mzigo wake ni mwepesi? Amekosa hekima ya kubeba. Kuna watu hapa ambao ni kweli Mungu amekupa jukumu la kuisaidia familia, kuisimamia nyumba, kusaidia kampuni, lakini unaona ni mzito. Si kwamba ni mzito, kwa sababu mzigo wa Mungu si mzito, ni mwepesi. Umekuwa mzito kwa sababu kuna hekima ambayo umeikosa. Kuomba Mungu akupe hekima kama alivyompa Musa ya kukusaidia kubeba majukumu ambayo Mungu amekuweka uyatekeleze. Wangapi mmeelewa hiyo agenda? Amen. Na jambo la tatu sasa. Jambo la tatu. Omba Mungu akuinulie watu ikiwa mzigo uliopewa unapaswa kubebwa na mtu zaidi ya mmoja. Omba Mungu hata kama ni kwenye familia. Kama wewe ni mwombaji, omba Mungu akuinulie watu ikiwa mzigo uliopewa unapaswa kubebwa na mtu zaidi ya mmoja. Ndicho kilichotokea hapa. Musa anajikuta ana mzigo mzito na anatakiwa kubeba. Akapewa hekima, na ile hekima ilidai kwamba mzigo ulionao Musa sio wa kubeba peke yako. Tafuta watu msaidiane mbebe. Na wewe wakati mwingine unaweza ukabebeshwa familia kama Musa, lakini huwezi kuibeba mwenyewe. Kwa lazima Mungu ainue na mwingine kwenye hiyo familia na yeye apate kazi. Msaidiane kubeba huo mzigo wa kiuchumi. Mnanielewa nachoongea hapo? Mnaelewa nachoongea hapo? Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafikiria kwa kufanya kwako kazi, kwa kiwango cha mapato yako, unaweza kutatua kila changamoto ya kifamilia na ukoo. Lakini Mungu anajaribu kukuambia ya kwamba mzigo ulioko kwenye familia mkubwa, hauwezi kubeba mwenyewe. Lazima ujifunze kuomba kwamba Mungu, kwenye hii familia najua sasa hivi mimi ndio mwenyewe nina kazi, ndio mwenyewe nina mshahara unaoeleweka, lakini mzigo unakuwa mzito. Inua na mwingine kwenye familia, hata kama ni nje ya familia, inua mtu ambaye atasimama kubeba huu mzigo pia kwenye familia. Utashangaa Mungu anainua hao watu. Tunaenda pamoja. Kama ni kuombea familia, fikiria mngekuwa watatu kwenye nyumba yenu kama wewe. Mgeukie jirani yako. Mwangalie. Mngekuwa watatu, wanne kama wewe hapo, ambao wana uwezo wa kuacha vitu vyote wakaenda kuomba siku tatu. Mngekuwa watatu wote. Wewe uko hapa, labda baada ya mwezi mmoja unasikia na hivyo kakako na yeye ameenda kwenye kongamano mahali fulani, amefunga siku 21, anaombea familia. Mko watatu wanne. Mzimu unakatizaje hapo kwenye hiyo nyumba? Ni kwa sababu wewe, kwa sababu umeokoka, unaomba, unafikiri unaweza ukabeba mzigo wa familia mwenyewe, jambo ambalo si sahihi. Kwa hauombi kwa Mungu kwamba Mungu, ninajua ninaomba sawa kwa ajili ya hii familia, lakini kiukweli siwezi kuiombea mwenyewe. Hebu okoa mwingine hapa kwenye hii nyumba, aokoke na yeye awe na moto wa kuomba. Tushirikiane hapa. Halo, tunaenda pamoja. Umepata vitu vya kuombea hapa, kwamba Mungu asimame hapo akuinulie watu, ikiwa mzigo ulionao ni wa kubeba na watu wengine. Unapewa maono kwa ajili ya nchi, unapewa maono kwa ajili, lazima ukae vizuri. Kuna maono mengine ukipewa, usije ukafikiri kwamba unapewa unaweza ukabeba mwenyewe. Labda kama humjui Mungu tunayemsoma kwenye Biblia. Kwa sababu kama Yesu kazi yake ni kufa msalabani, kwa nini anamhitaji Petro? Kwa nini anamhitaji Yuda? Kwa nini anamhitaji sijui Andrea? Kwa nini? Kuna vitu unatakiwa ujue. Kama ni mzigo umebebeshwa, kuna watu wa kubeba nao. Hao lazima uombe Mungu awainue na awabebeshe kiu ile ile ulionayo. Kiu ya familia kufanikiwa, kiu ya ndoa kuvuka. Kama wewe ndio una mzigo na ndoa, mume wako hana mzigo na watoto hawana mzigo, mwambie Mungu, ninavyojisikia vibaya juu ya hii familia, hebu muambukize na huyu jamaa. Hello. Na nilivyo na kiherehere cha kila tangazo la maombi naenda na huyu naye. Mnapunguza vita, mnapunguza mwendo mrefu wa kutafuta msaada wa Mungu.
Jambo ambalo mngetakiwa kuliombea mwaka mmoja miezi 6 limeisha. Mnanielewa nachoongea hapa? Kwa hiyo umepata agenda za kuombea. Kwa hiyo jambo la kwanza, omba Mungu auondoe mzigo wa adui kwenye maisha yako. Omba Mungu akupe hekima ya kubeba mzigo Mungu aliyokubebesha kwenye familia, na omba Mungu akuinulie watu ikiwa mzigo ulio nao unapaswa ubebwe na watu zaidi ya mmoja. Mimi najua hata kwenye familia ninayotoka kuna vitu ambavyo ninafanya, ninabeba, kuna aina ya maombi ninaomba, lakini najua kabisa kuna maombi fulani anatakiwa aombe fulani. Halo. Kwa kama hajaomba nitamuhimiza na nitamuhimiza na nitamuhimiza ayaombe, kwa sababu ni mzigo wake. Sisi mnanielewa ninachoongea hapo? Mko tayari kuomba sasa? Na Bwana alibariki neno lake. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Wangapi wameelewa sasa kwamba tunatakiwa tuondoe mzigo na kuzuia kubeba mzigo? Umeelewa sasa somo maana yake? Wakati mwingine tunahakikisha kwamba kichwa cha somo kinakuwa kigumu kadiri iwezekanavyo. As much as possible kinakuwa kigumu kwa msikilizaji ili ujue kwamba wewe ni mwanafunzi na anayefundisha ni mwalimu. Tusije tukapimiana eti si ndio maana mtumishi wa Mungu Timo nampimia hivyo. Yale anayohubiri yale mbona anayajua? Mbona anayajua? Kwa yani akiongea unasema yale anajua, nosi zake ninazo. Nilimsikia fulani akihubiri hivyo. Lazima kiwe kigumu ipasavyo ili usikie. So unaona sasa tumemaliza, ndio watu wanaenda kupata maji na nini, walitulia. Na tunawasubiri. Msikimbie maombi haya.
Hii praise team wako wapi hapa? Changamka.
Haya.